In Kenya is a crime. Sasa mwanamume anaamka mapema kwenda kutafuta riziki, kutafutia bibi yake riziki. Akirudi jioni, hata bibi yake hatambui ile kazi yenye amekuwa akifanya, na haki ya Mungu amefanya kazi yenye alikuwa amening'inisha roho yake pale, ile riski. Lakini sababu mwanamke anakuwa na maybe ka atmosphere mzuri kakutafutia pesa, na kusema ukweli una struggle hivyo ndivyo familia yako ikae vizuri. Halafu unakuta mtu ukifika nyumbani ameangalia na huko. Wewe ukiwa mwanaume chukua maji na ndoo umwage hapo kwenye analala aende akalale kwa kiti. Kama anaangalia na huko, chukua maji na ndoo umwage hapo akalale kwa kiti. Ndivyo halali kukuheshimu. Sababu nikuambie kitu. Hapa unafika Nairobi, huyu ni kanjo. Unawekwa kama gunia kwa gari ya kanjo. Haya, serikali nayo ndio hii. Nilikuambia aje ni wa, mama wa kidogo ni wanawake sana wachache sana wako na experience ya cell. Hata ukiona wakiongea huku wanaongea mingi sababu ya kukosa experience. Hata huyo nini akakuwa na ka experience kenye kanakuwa tu na mtu mwenye amefika miaka 25, kijana mwenye amefika miaka 25 kakulala kwa cell, kukomeshwa na maisha, kufungiwa nyumba, kupelekwa kwa fida, mambo mingi, kazi yako imechukuliwa yote na kanjo, na hakuna mtu mwenye hata anaweza toka na njia akunini akupatia at least ka refuge kidogo. Hao watu wote ni kukuchukulia na kukuinulia fimbo. Sasa ile kitu yenye iko, wewe kama ni mwanaume kaa ngumu, yeah? Na mtu jioni kama mtu hana kazi, wewe mwekee kibanda ya sukuma hapo kwa soko. Hii maisha imetukimbiza kibikibi. Saa hii syllabus inaenda mbio sana. Umwekee kasoko hapo, mkuwe mnasaidiana. Ndivyo akienda auze hakuna, jioni akikuja atakuheshimu, sababu hata wewe utamuuliza, kwani wewe kama ulikosa mimi ulikuwa unataka nitoe wapi? Sasa shida yako umetekeza kimutu hapo, vyenye unaendelea kukitekeza ndio kinaona ukiwa mjinga. Sababu ni kutereza tu, anaendelea kutereza. Vyenye anaonekana ametereza, naye ndiye anakutana na kimutu kingine chenye sijui wanaibaga pesa wapi, kinateremsha kioo, kinampatia dhao 3 za bure na nikasmile tu. Na saa hiyo umeshinda kwa mjengo. Hapana, hapana, hapana. Wacha mtu avae apron, mkae mfanane, ndivyo akikosa hata yeye anaelewa, na akipata pia anaelewa. Otherwise, ai, Kenya kukua mwanaume ni kazi very expensive. Sasa mambo si rahisi kwa mwanaume na ninamhurumia.